Habari za wakati huu mtazamaji wa nPoint, bila shaka we mzima wa afya, na mimi kwa upande wangu mzima wa afya. Nikukaribishe kwenye The Dialogue ya siku ya leo. Usishangae, usiwe surprise kuona kwamba The Dialogue ya siku ya leo iko tofauti. Ni kwa sababu tupo kwenye uchaguzi, tumeuanza muda mrefu uchaguzi wa ACT Wazalendo, na leo ni siku ya kuhitimisha, siku ya mwisho. Lakini The Dialogue ya leo itakuwa tofauti kwa sababu tutaenda kuongea na wajumbe tofauti, watatupa experience walioipata katika uchaguzi huu, lakini pia tunajua kwamba jana ilikuwa ni siku ya kumpata mwenyekiti na mkuu wa chama cha ACT Wazalendo. Kwa hiyo watatupa maoni yao na tutasonga mbele. Karibu, mimi ni Rauset Swedi na hii ni The Dialogue.
Mimi naitwa Saidi Ali Mbaruku, ni mratibu wa chama kanda ya Pemba na kwa hivyo ni mjumbe wa kamati kuu ya chama. Uchaguzi umekwenda vizuri kutoka ngazi zote, kutoka tawi mpaka taifa, na imeonyesha namna gani chama chetu kinafuata demokrasia ya chama ndani ya chama.
Tumeona jana Dorothy ameibuka kama mkuu wa chama. Unahisi kwa namna moja au nyingine ataweza kutimiza yale ambayo Mheshimiwa Zitto Kabwe alikuwa anatamani aweze kutimia mpaka sasa hivi, lakini kwa kuwa ngazi imeachiwa na ameichukua yeye, ataitimiza ipasavyo?
Uzuri wa chama chetu ni kwamba kiongozi huwa anatekeleza, anasimamia na wenzake majukumu ya pamoja. Kwa hiyo hata ndugu Zitto pamoja na umahiri mkubwa aliokuwa nao, tunamshukuru Mungu kwa kumpa hicho kipaji, lakini pia alikuwa anasimamia maamuzi na utekelezaji wa pamoja. Kwa hiyo sina shaka hata kidogo, kwa sababu hii ni taasisi. Bi Dorothy tumekuwa nayo muda mrefu, ameanza mbali na alianza, amekuzwa kutoka ngazi za chini mpaka ya kati mpaka afika nafasi, amekaimu nafasi ya mwenyekiti wa chama kwa muda wa mwaka mzima wakati marehemu Maalim Seif alipofariki. Kwa hiyo Bi Semu ana uzoefu, ana vipaji, ana maono makubwa katika uongozi. Kwa hivyo hatuna wasiwasi kwamba tumepata kiongozi ambaye ana uwezo wa kutuongoza katika chama.
Kwa upande wake mwenyekiti, I mean yes, Othman, na kwa upande wake unamzungumziaje?
Ni mtu ambaye ana uzoefu mkubwa katika masuala ya uongozi na usimamizi. Kwa hiyo tumempa hii kipindi cha ambacho amekuwa makamu mwenyekiti, tumeuona uwezo wake na kipaji chake na namna ambavyo anaweza kushirikiana na wengine. Kwa hivyo tuna hakika kwamba anashirikiana na kiongozi wa chama na makamu wenye viti na sekretariat kuhakikisha kwamba chama yale ambayo yamepangwa kabla na ambayo ndugu Zitto ameacha yanatekelezwa vizuri.
Mtazamaji, bado tunasalia hapa hapa katika ukumbi wa Hichilema tukiwa tunasubiria uchaguzi wa kamati kuu wa halmashauri ya kamati kuu, lakini pia hapa pembeni yangu nipo na Bi Husna ambaye atatuambia experience ya uchaguzi ulivyokuwa, lakini pia atatuambia alivyopokea matokeo ya siku ya jana, lakini pia yeye ni mgombea wa kamati kuu, kwa hiyo tutapata mengi ya kuzungumza naye
Husna Hamza Sungura ni mjumbe wa halmashauri kuu ya chama ACT Wazalendo na ninagombea kamati kuu ambao uchaguzi ni leo. Kwa kweli matokeo ya uchaguzi wa jana ni matokeo mazuri sana, ni ambayo tulikuwa tukiyatarajia hasa kwa sababu viongozi waliopita wote ni viongozi wazuri na ni wazoefu hasa. Kwa hiyo nimefurahi sana mimi binafsi na wanachama wenzangu pia wamefurahi sana, na tunategemea mambo mazuri huko mbele tunakokwenda.
inshallah. Katika nafasi unayoenda kugombea siku ya leo, unahisi ni vitu gani ambavyo labda vimekusukuma kwa namna moja ama nyingine kwenda kuwania nafasi hii, hali ya kuwa zilikuwepo nafasi zingine ambazo ungeweza kugombea?
Imeshanisukuma mimi, ninajua kabisa kamati kuu ndio chombo kikuu cha maamuzi. Kwa hiyo imenisukuma mimi kuingia humo kwenda na mimi kuchangia mawazo yangu ambayo ninayo tayari kichwani, lakini nilikuwa sina pa kuyasemea. Lakini na matumaini ningepata hiyo nafasi, na kwa uzoefu wangu wa kisiasa nitakuwa mmojawapo wa kuchangia maono mazuri na mawazo mazuri ambayo yatafikisha chama panapostahiki.
Mtazamaji, kama unavyoona wajumbe wanaendelea kutiririka mambo ambayo experience walizozipata katika uchaguzi huu, lakini pia matokeo tuliyopata kwa siku ya jana. Kama nilivyokuambia, bado tunaendelea kupata maoni kutoka kwa wajumbe na mengine ambayo utapata kuyasikia kuhusiana na chama cha ACT. Karibu sana.
Kwa jina naitwa Butije Hamisi Butije, ni katibu wa chama cha ACT Wazalendo mkoa wa Mwanza.
Okay, mkoa wa Mwanza. Katika wajumbe Mwenyekiti lakini pia na mkuu wa chama kwa uchaguzi ambao ulikuwa ukiendelea, kuna kitengo chochote ambacho kimeweza kutokea mkoa wa Mwanza?
Hapana, mkoa wa Mwanza sisi hatukuwa na mgombea kwenye nafasi hizo za juu, na tuliungana na wale ambao walijitokeza kwa sababu ni watu ambao tunawafahamu, tunaona wanaweza kukisogeza chama chetu mbele kutoka hapa tulipo kwa sasa. Kwa tuliwaunga mkono wale waliojitokeza.
Okay, tukiangalia ACT, sisemi kwamba mikoa mingine haijaendelea ACT, lakini tukiangalia kwa ukubwa ACT Zanzibar na Dar es Salaam imeendelea kwa kiasi kikubwa. Kwa mfano kama Zanzibar tukuzungumzia chama kikuu cha Mapinduzi ni chama kikuu pinzani, yes, ni ACT. Sasa umejipanga vipi wewe kama katibu wa mkoa wa Mwanza labda kueneza chama cha ACT katika mkoa huo kwa namna moja na chenyewe kiweze kukua kwa ukubwa wake?
Kiacha Zanzibar ambako tunasema kimesambaa karibia maeneo yote na kina uungwaji mkono mkubwa, lakini pia hata kwenye mikoa ya bara, mfano mikoa yote ya kanda ya Pwani, kwa ukianzia Tanga mpaka unakwenda kule Mtwara, chama cha ACT Wazalendo kimekuwa na wafuasi wengi kwenye maeneo hayo. Lakini ukiingia ndani maeneo ya bara kama Kigoma, Tabora na hata Mwanza, chama cha ACT Wazalendo kimekuwa na watu huko. Kwa hiyo na kwa sasa ukitaka kujua chama cha ACT Wazalendo kama kimeenea, kwenye mikutano hii ambayo tunaendelea nayo tumepata wawakilishi kutoka pande zote za nchi yetu ya Tanzania, na hii ni ujumbe kwamba chama kimefika kote nchini. Kikubwa ambacho tunachotaka kufanya ni kuhakikisha tunaendelea kukieneza na tunapambana, si kuwa tu chama cha kwanza cha upinzani nchini, lakini ACT Wazalendo tuna dhamira ya kuchukua dola, na ndio maana tunapambana kuhakikisha kwamba tunashika hatamu.
Asante, nikukaribishe tu, karibu sana hapa ACT Wazalendo, tukiwa katika tunamalizia shamra shamra za uchaguzi.
Asante sana. Nimeona jana zilikuwa ni shamra shamra kweli baada ya matokeo yale ya Bi Dorothy na Othman, Bi Dorothy kuchaguliwa kama mkuu wa chama na Othman. Ni vipi mlivyoyapokea matokeo haya?
Matokeo tumeyapokea vizuri na mwamko mkubwa, kwa sababu wajumbe walikamilisha ile haki yao ya kidemokrasia katika kumchagua mgombea ambaye wanamtaka, na kulikuwa uko huru, na kitu ambacho kilicholeta faraja zaidi kwamba kila mtu alikuwa huru. Kila anachojisikia kuchukua fomu akagombea nafasi ambayo anaitaka yuko huru, na watu wamechukua fomu wamegombea. Kwa hiyo kwa kweli uchaguzi ulikuwa uko vizuri sana na wajumbe walikuwa na furaha kubwa sana.
Nyie kama wajumbe mnahisi matakwa yenu yametimia?
Ndiyo, yametimia kwa sababu kama unavyojua uchaguzi ni process. Na kama ni process umepitia katika prosesi mbalimbali, na ili uwe uchaguzi lazima ujengwe katika misingi ya haki na uadilifu. Kwa kweli tunaishukuru sana tume yetu ambaye ilisimamia uchaguzi huu, na la faraja zaidi hata msajili mwenyewe alikuwepo katika uchaguzi, ameweza kushuhudia mambo yote katika zoezi zima la uchaguzi. Kwa hiyo kwa kweli uchaguzi haukuwa na tatizo lolote, na ulikuwa ni huru na ulikuwa wa haki, na kwa kweli ulikamilisha yale matakwa ya kidemokrasia pamoja na katiba yetu.
Unajua kwenye chama ama kwenye siasa kuna ile ya kwamba tulishamzoea kiongozi fulani akiongoza chama hiki, sasa ameingia huyu, itakuwaje? Mienendo ya chama itakuwaje? Zitto alivyokuwa anaendesha chama cha ACT, unahisi ataendana na Dorothy atakavyoendesha chama hiki?
Ni kweli kama unavyosema kwamba ukishamzoea kiongozi anapokuja mwingine unaweza kuwa, lakini nikwambie tu kiongozi wetu Zitto tulimpenda sana na tunamjua ni kiongozi mzuri sana katika utendaji wake, na kwa kweli ametoa mchango wake mkubwa sana kukijenga chama mpaka hapa leo tulipo. Lakini ni wazi kabisa viongozi wetu wanafanya kazi kubwa sana ya kujenga viongozi wapya wajao. Kwa namna vile ambavyo wanavokaa na sisi kwenye vikao vyetu, wanatuelimisha mambo mengi sana, namna ya kuongoza na mambo mengine. Kwa hiyo mambo yatakwenda vizuri tu na wala hatuna wasiwasi wowote, kwa sababu alikuwa na mwalimu aliyobobea kisiasa ambaye ni Zitto Kabwe. Kwa hiyo tunaamini hata huyu naye atafanya kazi nzuri sana.
Aya.
Mtazamaji wa nPoint, nikwambie tu hivi ndo tunavyohitimisha The Dialogue ya siku ya leo tukiwa tumeifanyia hapa katika ukumbi wa Hichilema, jengo kuu la Maalim Seif hapa ACT Wazalendo. Tumezungumza mengi na wajumbe, lakini pia tutaenda kushuhudia uchaguzi wa kamati ya halmashauri kuu siku ya leo. Nikwambie tu hii ni The Dialogue na mimi ni Rosat Swedi. Usikose kutufuatilia hapo saa 3 kamili usiku, na usiache pia kuachia komenti yako hapo chini, ni nini umejifunza katika uchaguzi huu wa ACT, lakini pia ni nini ambacho unatarajia kifanyike katika chama cha ACT Wazalendo. Mimi ni Rosat Swedi, hadi wakati mwingine, bye bye.